Accountability mindset. Accountability, nimesema pale it's not just rules and regulation. Na ndio tatizo la Afrika na Tanzania. Tunadhania uwajibikaji, tunatengeneza sheria nyingi sana, lakini uwajibikaji ni mindset kwanza, sio sheria. It's not just rules. The accountability does not start with policy. The accountability starts with how you think. Na how you think, mnakumbuka nini? Ni mindset, si ndio? What I notice, ninachokiona, what I choose to do. Accountability inaanzia hapa. Na hizi zote zinatokana na fikra nilizonazo. So accountability au uwajibikaji hauanzi kwanza na regulations au laws. Ninaweza nikawa nilisema pale na laws nzuri kabisa na regulation nzuri kabisa, lakini namna ninavyofikiri, na mtaona tunapambana na kuweka CCTV camera, si ndio? Of course ni kwa ajili ya kuwasababisha watu wawe accountable, lakini tungeanza kwanza na fikra, mindset. Kwa hiyo nimesema hapa, even when no one is watching, hiyo ndio accountability, si ndio? Ndio maana accountability ni kufanya mambo hata wakati watu hakuna mtu anayefanyeje, anayeniona. Hiyo ndio accountability. Kwa hiyo nikasema pale, rules may enforce behavior but mindset can sustain behavior. Si sawa? Rules inaweza ika-enforce, ikalazimisha watoto wako ukawatengeneza sheria, hiyo una enforce behavior, lakini ili uisustain behavior, that is accountability. Mindset ndio ina sustain behavior. So mindset ita sustain behavior ya mtu. Kwa hiyo ndio maana nawaambia chochote kinachobadilika kinabadilika kwanza kwenye mindset. Kwa hiyo hata watoto pale nyumbani, badilisha kwanza fikra. Unaweza ukaweka sheria nyingi zika enforce tu, akafanya kwa sababu ya sheria, si ndio? Lakini kama hujabadilisha mindset yake, hata sasa hiyo behavior haitakuwepo, kwa sababu behavior, mnakumbuka, mindset, attitude, behavior, si ndio? Results, actions, performance. Kwa hiyo yote, kwa hiyo tukitaka tubadilishe, so nimesema hapa policies may do what? May control behavior temporarily, but mindset sustain excellence permanently. Mindset ina sustain behavior. Oh, mindset ina sustain excellence permanent. Kwa hiyo huyu wa policy, excellence kwake haitakuwepo kwa sababu anafanya kwa sababu anasimamiwa, anafanya kwa sababu kuna kamera, anafanya kwa sababu bosi ameniona, si ndio? Sitaongea mambo ya kusaini pale chini, lakini tuendelee. Regulations ya kusaini acha nisiseme pale, kwa sababu regulation may enforce compliances, mindsets produce ownership. Na ndugu zangu, tunachokitafuta ni ownership. Watu wakiown kitu watakifanya, watacomply automatically, lakini regulation ina enforce compliance. Mindset ndio ita produce ownership, kwamba hichi kitu ni changu, mimi natakiwa ni wai, ile kazi ni ya kwangu, I'm full responsible, si ndio? Sihitaji mtu kunisimamia. That is accountability, awepo asiwepo, si ndio? Sasa paka uwekewe kamera, uwekewe nini, hiyo sio ownership, sio chako. Na ndio utofauti uliopo sasa wa government institutions na private. Private wana own, hata asimamiwi na mtu. Kwanza wao wanaweka pool. Kiendaga pale, kuna rafiki yangu Vodacom, eneo lao ni pool, manager wote wako kwenye ile pool. Ana kitu chake anachokuwa deliver kwa siku, so ataiown ile. Ila mimi mpaka kamera, bosi ameniona, yupo leo, yuko pale. Kwa hiyo hamna ownership. What is accountability mindset? Taking actions or taking ownership of task. Take ownership of the results and take ownership of responsibility. That is accountability. You own hili tatizo, mimi ninalimiliki. Na usisahau kama tulipoenda kwenye mindset kule utakuwa umeshaelewa. Hao ni watu wenye positive mindset. You take ownership of the task that you have been provided. Una take ownership. Una take ownership ya matokeo ya lile zoezi ambalo na jukumu lako. You take ownership. Kwa hiyo when integrity leads the mind, prosperity ita follow the nation. Kama integrity itaanza kuongoza fikra za watu, Lazima taifa litafanikiwa. Sasa taifa, familia itafanikiwa, idara itafanikiwa when integrity leads the minds. Tatizo sisi hatuna huo uadilifu, hauongozi fikra zetu. Wenzetu rushwa zipo huko Ulaya na nini, lakini tayari toka watoto wamefundishwa, fikra zao zimebadilika, hawana matamaa. Mimi nilifanya kazi kidogo kama mwaka mmoja kwenye shule moja kule Uingereza. Tulikuwa kuna mama mmoja wa usafi tu, akawa anakusanya pesa aje Serengeti. Anasema natoka Afrika. Kwa hiyo akaanza kukusanya. Sisi akija huku tunadhania tajiri. Sisi fikra zetu, yani kuna watu hapa, sio hapa, sehemu zingine ninavyoenda, hata kupumzika hana. Yaani yeye anakusanya hela tu. Serengeti anaisoma kwenye ramani. Mzee, yani anajua kwamba kuna Serengeti, hajawahi enda, yani na kuingilio ni 10,000. Yeye anajua ni wazungu ndio wanatakiwa waende Serengeti, wazungu ndio wanatakiwa waende Zanzibar. Ni mindset. Yaani hata hapa, sio hapa, kuna watu hata kwenda kupumzika weekend na familia hawezi. Anaona ile inaisha. Ni mindset. Mwaka mzima anafanya kazi, mwaka mzima. Hamna, yani watoto. So hii issue inaanzia kwenye fikra. Kwa hiyo wale wa mama, yule wewe fikiria ametanga hela, ni mama mfanyakazi wa ndani, mfanyakazi amekuja Serengeti, ukikutana naye unasema tajiri. Hana chumba chake amepangisha tu. Hawana mageti kama sisi. Na wanaishi comfortable miaka 100. Sisi na mageti na kila kitu, na unaiba, unaweka hela Ulaya na nini, huna amani, huna furaha. Sasa mindset, unadhania utajiri ni fedha. Ndio umefundishwa hivyo. Ni mindset. Kwamba utajiri sio pesa, ni peace mind, si ndio? Sasa kuna mtu ataniuliza swali baadaye. Lakini sawa, ngoja tumalizie bana. Okay. So ngoja niongee hiki kipengele cha muhimu sana. Very important. 8 accountability, zinaitwa accountability ladders. 8 levels of accountability. Sasa hapa ndio tuna produce viongozi. 8 levels of accountability ni ngazi. Na hapa ndipo utajijua wewe utakuwa kiongozi au utadumaa mpaka ustaafu hapa. Na utaona hamna upendeleo na utajua kwamba hujalogwa. 8 ladders of accountability. Ziko 8 hizo hapo. Accountability, okay, nimeanza pale muhimu kwamba accountability is not a switch. It is a journey. Ndio maana zinaitwa ladders. Sio kitu ambacho una kiswitch hivi alafu mtu anakuwa accountable. Ni journey, ni safari. Kwa hiyo naweza ukakua kutoka level 1 mpaka level ya 8. The higher the level, the greater the impact. Kadiri utakavyokuwa unaenda juu, ndivyo impact utakavyoiacha. The lower the level, the lower the impact. Sasa tuanze hizi hapa, mpaka kila mtu aione, nitazielezea hapo. Hizo ni accountability ladders. Ni watu wamefanya research kabisa, anaitwa Gordon Swinan, Sir Gordon Swinan ndio alifanya hii research. Akaja na unapofungua, hamna mtu atasoma uwajibikaji hujamsoma huyu jamaa. Sasa zinaenda vipi? Huku chini ni lack of accountability. Huku juu ni true accountability. Kwa zina ni ngazi. Unaona unavyopanda? As you goes higher, huku kunazidi kupungua. Ndio maana niliwaambia watu wenye negative mindset wako wengi. Kwa hiyo na viongozi wanakuwa wachache. Kiongozi anakuwa mmoja na msaidizi wake na nini. So as you go unapozidi kwenda huku juu unakwenda kwenye accountable, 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 accountable. Huku chini ni wengi ni unaccountable. Kwa hiyo ngazi ya kwanza mpaka ya tatu zinaitwa victim mindset. Mtawaona unaware, blame others, make excuses. Alafu ngazi ya 4 mpaka ya 5 employee mindset. Ni ile tu fikra za mimi nimeajiriwa na niko nimeridhika. Hayupo kutatua tatizo lolote. Yeye ameridhika na mshahara, kutakucha asubuhi, kesho itakuwa Jumatano, haina shida. Alafu ngazi ya 5 mpaka ya 6 zinaitwa leader mindset. Leader mindset. Alafu ngazi ya 7 na ya 8 ndio impact mindset. Na viongozi wengi wako huku. So unapozidi kupanda huku unaenda kuwa accountable. Na ndio viongozi. Wanapochuja viongozi watawaangalia.
Kwenye kutatua matatizo tutakuja. Sasa nitazielezea moja moja. Na uzuri tutajiangalia sisi tuko wapi. Uzuri wala hii haina haja mtu kukwambia. Yaani utajijua tu. Wakati naelezea utajijua tu kwamba wewe upo ngazi gani. Yaani haina haja ya mtu kukuambia kwamba wewe bana uko. Sasa nikiziweka kwa hivi huwa sizipendi sana kwa sababu ngazi zinapanda, ngazi tunapanda juu. Of course hata tunaweza tukaweka hii tunaitumia pia, lakini ni kile kile kutokuwajibika huku chini, uwajibikaji huko juu. Victim behavior, things happen to you. Accountable behavior, things happen because of you. Umeona tofauti? Imekatwa kuanzia huko kwenda juu. Things happen because of me. Things happen, hapa mambo yanatokea tu. Huhusiki, excuse za kutosha, blame others, excuse, I can't iko hapa mnaikumbuka? Wait and hope, kuna siku mambo yatabadilika. Aha, hawa huko. Sasa nitaanza kumjadili moja moja hapa. Tuanze safari yetu. Tuanzie juu chini, tuanzie chini bwana. Tuanzie chini. Lower levels. Ngazi za chini. Hapa ndo wanaitwa failure to take responsibility. Ni ambao hawachukui kabisa majukumu. Tuanze na ule wa chini, rafiki yetu wa chini pale. Uzuri hapa hayupo. Huyu yeye ni unaware. Mimi sijui. Au denial. Chochote utakachomuuliza yeye hajui. Unaware. Haoni kosa wala haoni jukumu lake. Kauli zake sikujua, hakuna aliyeniambia, sikupata taarifa. Hii mindset ndugu zangu inaitwa mindset ya usingizi kiutendaji. Uzuri hapa hapa hawapo. Hapa hawapo kabisa. Ya pili tunapanda ngazi. Ya pili ni kulaumu. Blame others. Hapa sasa hii ya pili na ya tatu, I say wako wengi kweli maofisini na hata kwenye familia. Blame others. Utasikia it is not my fault. Halikuwa kosa langu. Kwa hiyo mfanyakazi wa aina hii yeye anahamisha lawama tu. Yaani yeye hana shida na yuko comfortable. Hili tatizo limesababishwa na mtu mwingine. Kauli zao ndio hizo hapo. Hili ni kosa la idara nyingine. Bajeti haikutolewa. Nini tena? Mfumo ulikuwa down. Kwa hiyo hawa wao ni kublame. Yaani ukimpa chochote, hata nyumbani utawakuta. Ukimpa chochote atarushia mtu mwingine. Blame others. Utasikia, na nimesema hapo, hakuna suluhisho kwa mtu aina hiyo. Usitegemee ataleta suluhisho lolote kwa sababu yeye hana shida. Shida wanayo watu wangapi? Wengine. Nimesema hivi, blame protect the ego but it kills improvement. Never forget that. Blame yoyote siku utakaifanya ita protect ego, kwa sababu kila mwanadamu ana ego yake. Ita protect your ego. Utajiona mimi niko sawa, mwingine ndio ana shida. So your ego will be protected but improvement will be killed. Hakutakuwa na improvement. Mtu aina hii wa kublame others hana improvement. Na naomba niwaambie, si kama nimeandika hapa, lakini siku yoyote ukianza kulaumu wengine unawapa uwezo wa kukuongoza. Hiyo kwenye ndoa, ukianza kumlaumu mume wako haleti hichi, yule ambaye analalamikiwa ndio atakuwa kiongozi wako. Blame others. Hii ni mindset ya kukimbia uwajibikaji. Kwa hiyo mimi sina shida, ana shida huyu. Kwa hiyo hawa watu atalalamikia trafiki. Kwa nini umechelewa? Kulikuwa kuna trafiki. Kwa nini ukiamka mapema? Wewe hujui Dar es Salaam kuna trafiki? Kwa nini unachelewa kazini kila siku? Kuna Dar es Salaam kuna jam sana. Kwa hiyo hapo lakini nyie mnakaa mbali sana. Sasa mbali kutoka wapi?
Nimemtania dada yangu huko anakaa Salasala. Of course yeye ni mbali, Salasala na hapa mbali. Lakini mbali kutokea wapi? Huyu mtu atalalamikia joto, atalalamikia baridi, mvua ikinyesha atalalamikia mvua, atalalamikia serikali, atalalamikia familia. Yeye hana shida. Yeye kila kitu serikali. Serikali haijasomesha watoto wangu. Akimaliza serikali sijasomeshwa. Akimaliza kusomeshwa kuna baridi sana, si utafute koti. Kwa yeye ana shida, yeye ana ni successful people and successful people. And successful people, they take full responsibility of their failures. Unsuccessfully, they blame others for their failures. Iko hivyo. Kwa hiyo utaona, unaona hapo? I didn't do it. His fault. Her fault. Their fault. It wasn't me. Kwa hiyo yeye hateki responsibility yoyote. Yeye hana shida. Mtu wa level hii hana ownership. Unaona? Unaona? Yeye ana blame. Yeye hana shida. Hiyo ni level ya pili ya unaccountable people. Uzuri nimesema hapa hawapo. Level ya pili. Hapa hawapo. Hana ownership. Hana maendeleo yoyote. Sababu anasubiri, na mtakuta huko sisi kwenye makanisa huko au mambo ya kiroho, utakuta yeye atamlaumu bibi. Bibi alikufaga zamani. Anasema matatizo yake yalisababishwa na bibi. Yeye ana shida. Akitoka kwa bibi anakuja kumlaumu babu. Akitoka babu analaumu baba. Akitoka baba atamlaumu mume wake. Akitoka ndio wao ukiona wanakaribia kufa wanaanza kuwalaani watoto. Wewe umekaa Dar es Salaam hapa. Umefanya kazi miaka yote. Unalaumu watoto. Wakati wewe ndio ungetakiwa umewapa, umewachia urithi. Si ndio? Wewe unaona Mo Dewji atamlaumu babake kweli? Kaachiwa naye kashamwachia mtoto wake. Sasa wewe utalalamika. Nimekwambia blame others, protect your ego, but it kills improvement. Itaua improvement. Itaua improvement. Kwa hiyo wanasema hivi, nimesema pale, ukiwalaumu wengine unawapa mamlaka juu ya maisha yako. Yule unayemlaumu ndio atakutawala. Sasa kwa wale, kama kuna Wakristo hapa, nadhani hata Waislamu wanajua, kwenye Biblia kuna nyoka aliyokula tunda, si mnakumbuka hiyo habari? Alikula tunda, ilikuwaje jamani? Alikula tunda, Adamu ndo alikula tunda. Ha? Eva alipoulizwa, Adamu alipoulizwa akasema yule mwanamke. Yule mwanamke akasema nyoka. Nyoka akasema hakusema, ndio maana ana own. Yeye akasema sawa mimi. Kwa ndo anatukutawala. Siku ukianza kuwatupia watu lawama, wale ndio watakuown. Take responsibility ya ulichoambiwa, hapa nimekosa kweli. Na hiyo mimi kwa kweli ndio personality yangu. Juzi ilikuwa kuna nini? Kuna kitu kilichotokea kwa viongozi wangu mahali, wakaniita, wakanasema, nikakiri haraka tu. Ni makosa yangu, nilikuwa kwenye msiba, maandalizi na nini, nikasahau. Ukishamwambia mtu atasemaje? Hatasemaje? Hasemi chochote. Sasa unaweza kusema unajua kulikuwa kuna jua kali, mvua ikanyesha. Hiyo ni dalili za wewe sio kiongozi. Ukiwa kiongozi utamlaumu nani? Unadhania mkurugenzi pale nani, manager atamlaumu nani? Hana wa kumlaumu. Hana. Watakaa, watajadili, watakuja na suluhisho. Wewe utamlaumu mtu mwingine. Sasa tuendelee. Sio nyinyi hapa hampo. Kundi la tatu, level ya tatu. Visingizio vinaendana na kublame us. So wa kwanza kabisa ana aware, yeye hajui chochote. Idara inaendaje hajui, yeye hajui, ana aware. Jamani unajua kuna project mpya hajui. Alafu wanakuja excuses. Alafu no, blame others, alafu excuse. I will do better but utasikia ningefanya vizuri lakini tulikuwa na wateja wengi. Ningeweza boss, ningeweza kuperform lakini hakukuwa na muda. Ningeweza kufanya lakini kazi zilikuwa nyingi sana. Ningeweza lakini wafanyakazi ni wachache. Excuses wanasema explain failure but do not improve results. Ni kama unaelezea.
Nakwambia tafuta viongozi waone kama wanatoa hizi excuse. Tafuta. Atatulia. Na ndio maana baba nyumbani huwezi kuanza kutoa excuse. Ukiambiwa leo chakula hamna, usianze kumwambia hela hamna. Wababa ndio maana wababa wetu wa zamani, si ndio? Hamna chakula, atatoka anambia nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi. Anatoka kwa confidence, unadhania kuna mahali anaenda anajua ipo. Akitoka nje ndo anaanza kuwaza sasa nimpigie nani? Kwa sababu yeye ni kichwa cha familia. Sasa hivi kwa nini ndoa zinavunjika sana? Mama analalamika, baba naye analalamika. Na wamama wamekuwa empowered zaidi, wana confidence, wana mambo ya UTT AMIS, wana vikoba. Kaka anajua betting, anajua timu zote za mpira za Uingereza na reserve zote anajua, na timu FIFA yote anajua. Wadada wanachanganyikiwa sasa hivi. Sababu ambao angetakiwa asilalamike naye analalamika. Njaa ikiwepo anapiga simu kwa mama yake. He, wewe ni mwanaume umepewa mke. Sasa hizo baada zingine tuendelee hapa ya leo. So excuse explain failure but not improve results. Hii ni mindset ya kutetea hali ilivyo. Tuko hivi kwa sababu hivi. So wanasema excuses may comfort you today but they destroy you. They destroy your future tomorrow. Sasa ngoja niwaonyeshe. Wanakuwa hao watu wako hivi. Wanasema it is not my job. Angalia hiyo. Naomba muangalie vizuri. Mmeielewa hiyo? It is not my job. Kwamba yani huyu aliambiwa apake rangi, si ndio? Akaja akakutana na kimti hiki. Akaamua apitishe pembeni kuliko kukinyanyua hichi kukisogeza, akapita pembeni. Hii ndio mindset ya hawa watu. Ngoja niwaonyeshe tena hapa. It is not my job. Kwamba kunyanyua hii kuna mtu ingetakiwa afanye, mimi kazi yangu ni kupaka, kwa anapaka juu yake. Sasa tukiangalia hivi tutamcheka, lakini unaweza ukaja ofisini ukakuta au ukaenda chooni. Ngoja nitoe mfano wa chooni ndio mzuri. Sasa mmeshaelewa. Chooni si unajua? Unakuta kuchafu, unasema sio kazi yangu, kuna mdada wa kazi atakuja kufanya. Hiyo itaenda paka nyumbani kwako. Unakuta kazi za taa, wewe ndio wa mwisho kuondoka. AC zinawaka. Unafunga mlango, unaacha AC. Sio kazi yangu. Sasa mbona kuna watu wanainama tena? Okay. Kwa hiyo so it is not my job. Hichi kitu utakifanya ofisini kitaenda nyumbani kwako. Kwa sababu unajitengenezea. Na watu wa aina hii, jamani, mimi pale chuoni ilikuwa nikikuta bomba la maji linamwagika, nitaanza kumpigia Esther. Si usiki. Lakini najisikia vibaya bomba linamwagika. Sio kama unajisikia jamani. Bomba la maji ni kweli ni ya serikali. Ni kweli haikuhusu. Lakini unaacha bomba la maji linamwagika mpaka mwisho. Ndio hao unaona wanaenda wanachukua toilet paper za ofisi. Sasa sio huku naongelea ofisi zingine. Unaona, ngoja tuendelee. Kwa hiyo it is not my job. Ndio huyo hapa, angalia na huyo hapa. Kwa hiyo na huyo anaona kusogeza lile banzi ni ngumu. Ngoja nizunguke hivi. Hii ni mindset ya excuses. It's not my job. Kuna mtu atakuja kufanya. Wewe unapokuta jambo fulani limefanyika, hata kama mwenzako amekosea, kuna ownership. Kama huna ownership, upo kwenye hii level. Hii imemagnify tu tabia, lakini kuna tabia zetu ndogo ndogo ambazo tunazifanya. So this is stage number ngapi jamani? 3. Number 4. Nafanya nilichoambiwa tu. Inaitwa compliance. Ni kweli umecomply. No extra mile. Na mnajua anayekuwa mfanyakazi bora ni aliyofanyaje? Aliyoenda extra mile. Extra mile. Kaongeza effort kidogo kwenye ile task aliyopewa. Compliance, huwezi kuwa leader kwa kucomply. Huwezekani. Huwezi kuwa kiongozi kwa kucomply. Unaenda zaidi. Ukienda zaidi ndio unaonekana una. So hii stage namba 3, natimiza wajibu wangu. Anasema anatimiza maagizo ya msingi ya kazi yake. Kufanya kazi bosi akisimamia pia. Kwa unatimiza, yupo utafanya. Hayupo Unafunga. Kufanya minimum required. Hakuna mtu anakuwa promoted kwa minimum. Lazima kuna saa utatoka saa 2. Na kwa sababu umeiown, ni kazi unaiona naifanya. Kuna saa utatoka saa 3 usiku. Mimi ilikuwa kawaida kabisa. Ukisilisha mambo ya mitihani unabidi kuna siku unatoka saa 4 mnakula au uongeze. Na kazi zetu afadhali labda nyinyi mnapewa posho. Sisi hatuna hata working nini inaitwa hours sijui nini, extra hours. Hatuna sisi. Utafanya lakini unajitolea. Ni kazi kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo hamna mtu anafanikiwa anakuwa kwa kuwa kucomply. Umecomply kweli kwa minimum requirement, si ndio? Compliance maintains systems. Systems zitakaa vizuri, but it does not build excellence. Excellence haijengi kwa compliance. Excellence inajengwa na watu ambao watafanya zaidi. Kwa hiyo hii ni mindset ya mfanyakazi, si mindset ya kiongozi. Hakuna kiongozi ambaye ana mindset ya aina hii. Waulize, wao waangalie. Mimi nasoma tabia za viongozi na mavitabu yamejaa pale. Hamna kiongozi anayeenda kwenye kucomply. Na utawakuta, naomba niwaambie, wao ndio wa kwanza kufika, wa kwanza kuondoka. Sasa samahani kama hapa iko hivyo, lakini ndio ukweli. Tafuta viongozi utaona. Saa 11 yuko pale, 12 atapiga mafaili yote, atapitia kila kitu. Mnafika nyinyi, yeye ameshamaliza. Hapo atakuwa mwisho kuondoka. Ndio viongozi, na ndio maana anakuwa rewarded. Unataka kuwa rewarded, usiende na ngoja nikwambie, achana hizo hela, usipeleke kwa mganga wa kienyeji. Wala acha maombi mengi. Anza kuwajibika uone. Utakuwa rewarded. Sababu vitu vinaonekana. Hizi ni nature, ni vitu vimefanyika research. Level ya 5 wanaitwa hili ni jukumu langu. Responsibility. Hili ni jukumu langu. Sina wa kumlaumu. It is my duty. Anakubali wajibu wa kazi yake aliyopewa. Mfano nimeweka hapa. Hii ni sehemu ya kazi yangu. Hili jambo linanihusu. Mkurugenzi usiogope, bosi usiogope. Hili jambo linanihusu mimi. Haya ni makosa. Hili ni la kwangu. Hiyo ni responsibility. Anakubali majukumu aliyopokea. Nitalifuatilia. Anakamilisha kazi kwa wakati. Hii athari yake, uaminifu unaanza kujengeka kwa huyo mtu. Ataanza kuaminiwa. Hapa mtu anaanza kupanda ngazi ya uongozi. Ngazi ya uongozi inaanza kupandiwa hapo. Sababu responsibility, ni he or she yuko responsible na jukumu lake alilopewa. Namba 6, ownership. Ndio inaitwa kumiliki, si ndio? Ninamiliki matokeo. I'm owning. Ndio accountable, accountability. I'm owning this task. Even the results, even the outcomes of my actions. Mimi na own. Sio mtu mwingine. Na own. Anajali matokeo, sio kazi tu. Matokeo ya idara ni wajibu wangu. Matokeo ya kazi nikishindwa ni lazima nijitizame kwanza mimi. Sio kumtizama mtu mwingine. Nina own hili tatizo. Nina own hii task. Ownership transform duty into what? Commitment. Ukisha own inakupeleka kwenye commitment. Huwezi kuwa committed kwenye kitu kama hujakiown. Haiwezekani. Hauwezi. Ownership ndio inapelekea, inakusababisha uwe committed kwenye kitu. Kwa sababu nimekiown. Mimi ninahusika. Hili ni jambo ni la kwangu. Nitapambana nalo mpaka liishe. So you own. Ownership na hii ni mindset ya uwajibikaji wa kweli. Mindset ya uwajibikaji wa kweli. Namba 7, find solutions. Nimepewa task, fanya investigation. Kuna mambo nimekutana nayo sijaelewa vizuri, lakini ngoja nitafute suluhisho. Ambao haown atakurudishia lilivyo, si ndio? Anaye take ownership. Nadhani hata wewe utampenda mtu ambaye anakupa, na mimi napenda kwenye leadership style yangu, hata hao vijana wangu wanaokuwa nawaambia, wewe ipi ni solution yako ni ipi kwenye hili? Usiniletee tu matatizo. Wewe solution yako ni ipi? Hichi kitu kimeshindikana. Wewe unaniletea nini mimi? Sio unanitupia. Si ndio? That's ownership. Kwa hiyo solution ni lini? What can I do different to improve the situation? Nitafanya kitu gani nibadilishe hali hii ilivyo? Wewe fikiria idarani watu wanafikiria hivi. Fikiria sasa mmekuta sasa hivi teknolojia mambo yamebadilika. Ameongea boss pale, kiongozi wetu. Hali ya rushwa tofauti na zamani. Tutafanyeje?
Kila mtu analeta solution. What can I do to improve this situation? Hatafuti visingizio, tunatafuta njia, solutions. Tunawezaje kuboresha hii hali? Tunawezaje kubadilisha mfumo wa kazi? Kutoa mapendekezo ya kuboresha. Ndicho ndicho kwa nakisema. Kwa hiyo hii level ya 7 ndio wanapatikana viongozi. Of course ya 8 ya mwisho, lakini hii ya 7 ndio tunapata viongozi. Na viongozi ndivyo wanavyowaza solution. Na ndio maana wanalipwa zaidi ya wale wanaotoa excuse. Ndio maana wanalipwa kwa sababu wanatatua matatizo. Wanaleta suluhisho. Na hao ndio wanaacha legacy. Akitoka kwenye ofisi wote mtajua, kwa sababu ametatua matatizo. So solution, na wewe kwenye nafasi yako ulipopewa unaleta suluhisho. Kwa hiyo key characteristic ya level 7, hii ni mindset nimesema ya innovation. Sasa suluhisho lazima uwe innovated, lazima uwe na innovation ili utatue baadhi ya matatizo. Ukiwa rigid, kuna matatizo solution hutayaleta. Kwa hapa ndio unakuwa innovated. Nifanye kitu gani kipya? Tufanye kitu gani tofauti? Basi mnakaa na timu yako. Sawa, hili tatizo ni kubwa. Tuje na idea gani mpya? Au tubadilishe mfumo gani? Style yetu iendeje? Unakuwa innovated ili utatue suluhisho. Wale watu ambao wanasema sio tatizo, sihusiki, compliance, hawezi kuinnovate chochote. Hana innovation. Atafanya kile kinachotakiwa, minimum requirement. Na hata meet atapata mshahara wake. Kwa hiyo mindset zao ziko hivi, characteristics zao za level 7 ziko hapo. Ni problem solvers, wanatatua matatizo, not complainers. Mmekumbuka wale wanalalamika, eh? Hawa wanatatua matatizo. Action oriented, wanataka kazi. Ni no, not excuse driven. Kuna watu excuses tu, wao wanataka action. Nataka ulete action, wewe utatoa kitu gani? Collaborative, wanashirikiana, not isolated. Anashirikiana, atafuta idara, hebu mwingine njoo na yule, hebu tukae pamoja hapa boardroom, tunaweza ana collaborate na idara nyingine, ana collaborate na watu wengine, kwa sababu tunatofautiana mawazo, tunatofautiana uwezo. Collaborative mindset, learn focus, not ego focus. Kuna watu wako ego, wanajiona mimi nimemaliza, si ndio? Nina akili, sababu ulikuwa una A darasani. Ego inasababisha mtu asiwe innovative. Learn focus, anasoma kila siku, anajiimprove kila siku, anatafuta mbinu mpya kila siku. Hiyo ni level 7 ya finding solution. Ya mwisho number 8, make it happen. Sasa hiyo ndio viongozi top, juu kabisa, nitatekeleza mpaka iwepo. Anahakikisha suluhisho linapatikana. Tutafanya hili, lazima itokee, lazima itokee, make it happen. Kwa hiyo hiyo ndio level. Swali langu tunapomalizia, upo kwenye ngazi gani wewe? Ni muhimu kujua wewe upo ngazi gani. Sasa sitawauliza, kila mtu amejua tu. Yaani hapa mimi kila mtu anajijua. Yaani hapa, yaani tukisema hivi kila mtu atajijua yupo ngazi gani. Lakini muhimu zaidi, ofisi yetu inahitaji viongozi wa ngazi gani jamani? Ofisi yetu inahitaji viongozi wa ngazi gani? 7 na 8. Tukianzia 5 kule sio mbaya. 5, 6, 7, 8, si ndio? Lakini ndugu zangu, kama mpo kwenye 1, 2, 3, 4, I say una safari ndefu. Hata kama utapewa mshahara mkubwa kiasi gani, utaendelea kulalamika. So tunahitaji, ningekuwa na muda hapa kila mtu angejaza maswali fulani, lakini tuishie tu hapo. Kwa hiyo accountability matures when we stop asking who is to blame and start asking what can be done. Ukishaona mtu anasema hivi, maturity yake kwenye accountable ipo juu. What can be done to solve this situation? Una shift from asking who is to blame. Na ndio tulivyo. Tunapenda sana kulalamika sana, tunapenda sana kulaumu sana, kwa sababu tuna protect our ego. Lakini maturity ya accountability inakuwa juu zaidi pale ambapo utasema nitafanyeje ili niweze kutatua ili tatizo. So when accountability becomes a mindset, Supervisions become minimal. Iko hivyo. Sababu kila mtu akianza kuown tatizo lake, akianza kuown kazi, kuna hitaji ya kumsimamia tena? Tutahitaji kuwa na CCTV camera? Hatutahitaji. Sababu kila mtu accountability kwake ni nini? Ni mindset. Atazima taa kabla hajaondoka ofisini, si ndio? Ataflash kabla hajatoka chooni. Kwa sababu ni mindset. Sasa kama anasubiri mpaka aonekane. Kwa hiyo when accountability becomes a mindset, supervision becomes minimum. And then excellence become natural. Lazima excellence itakuwepo tu, itakuwa natural, itatokea tu kwa sababu I'm accountable. Natafuta solution, nina own tatizo. So excellence itakuwa natural. Hatutakuwa na haja ya nani. Kwa hiyo hichi ndicho nilichokionyesha pale na watu walijibu. Kwa hiyo wale wote ambao ni negative mindset wako ni giza, hawaoni kokote. Lakini kuna ngazi za kupanda ili utransform mind. Huyu tunamuona ana makombe, ana ushindi, ana mwanga, ni kwa sababu ya fikra zake ziko ndani. Fikra zina mwanga. Fikra kama alivyosema mama yangu pale, zinaona fursa, anaona kila kitu naweza, anaona kombe, ushindi. Sasa wewe umeshakuja kazini, umeshaona nimeshafeli. Yaani Jumatatu umeshakasirika. Wewe una furaha siku ya Ijumaa tu. Sasa utafanyaje kazi? Kwa hiyo tunataka tuame to transform. Utransform from kutoka hapa twende pale, na inawezekana. Nimesema kadiri zege kama limenani muda mrefu. So nimesema namalizia kabisa slide zangu za mwisho. Mindset au transformation ni journey, ni safari. Unaweza ukatoka kwenye hali ya negative, ile slide niliyoona ya kwanza, fikra giza, upande wa kushoto fikra za giza, ukaanza kwenda upande wa kulia, fikra chanya. Huku unaona mawingu meusi, radi, kichwa na nini na nini. Hii inaashiria fikra hasi kama alivyosema mama pale. Namalizia kama alivyoanza. Hii inaonyesha fikra hasi na alisema vizuri kabisa. So watu wenye mindset ya aina hii tumeshawaona, kazi yao ni kulalamika, kazi yao ni kulaumu wengine, kuona matatizo kuliko fursa, kuogopa mabadiliko, kukata tamaa haraka. Kauli zao tumeshasema haiwezekani, hapa kwetu mambo hayaendi, mfumo ndio tatizo. Kwa hiyo hii ndio mindset inayozuia maendeleo ya taasisi yoyote, inazuia maendeleo ya taasisi yoyote. Kwa hiyo hawa upande huu. Kwa upande ule tumeshasema pale, hatua ya kati ni decision to change. Lazima kuna ngazi upande. Ndio dada anasema pale, nimekuwa kwenye familia, ni lazima upande zile ngazi. Lazima. Jiendeleze. Kaa na watu positive. Soma vitabu positive. Unasikiliza nini? Usikae na watu wanakuambia haiwezekani. Usikae naye. Usikae mtu anakuambia sisi ni maskini. Usikae. Kwa hiyo ngazi zitasaidia mabadiliko. Ndio ile uliza. Hatua hizi zinaweza kusaidia kuanza kubadilika. Mabadiliko ya fikra ni safari, si tukio la ghafla. Hakuna mindset inabadilika kwa siku moja, haipo. Sisi tunaweza tukawasaidia watoto wetu mapema, ila wewe sasa hivi kubadilika, usidhanie utabadilika leo. Wewe utaona baadaye ukipewa kazi utaona. Tena utakumbuka ile somo, alisemaga. Ukishaamua utaanza kubadilika. Lakini ni jani, ni safari. Hatua hizi zinaweza kuwa kutambua tatizo. Ase tatizo langu mimi ni mvivu. Usipojitambua, no improvement. Mimi ni mvivu. Mimi sio mwajibikaji. Acha nibadilishe mtazamo. Kwa kweli nimehangaika, hebu ngoja nibadilishe mtazamo. Alafu chukua hatua. Zile ndio ngazi nilizozionyesha. Kwa lazima ukubali kupanda. Lazima ukubali kupanda hizi ngazi. Kuna ngazi hapa lazima ukubali kupanda. Aidha nijiendeleze. Ukishajua tatizo langu mimi ni nini, panda ngazi. Usikubali kufanya minimum requirement. Yaani umepewa hichi, unafanya hicho tu. Ha? Panda ngazi. Aidha jiendeleze. Soma short course. Si ndio jamani? Fanya improvement fulani. Ili kwa sababu miaka michache inayokuja wanasema unaweza kazi zikapotea kwa sababu ya AI. Wewe uko tayari? Unaweza kaondolewa kwenye market. Nimekuambia jichunguze tu. Ukienda likizo hujatafutwa, jua kwamba hata ukifukuzwa hamna shida. Kazi zitaenda tu. So lazima upande ngazi. Hatua ya mwisho ndio hiyo sasa ambayo tumekwisha kusema, positive mindset, fikra za mwanga. Tumemwona upande wa kulia wa picha umeonyesha mwanga, si ndio? Tumeonyesha bulb. Bulb ni idea. Akipelekewa tatizo anamwambia bosi, usiogope, nipe masaa matatu. Anakuja na new idea. So watu wenye mindset hii wanaona fursa ndani ya changamoto, wanatafuta suluhisho, tumeshaona, wanachukua uwajibikaji. Naongelea ile picha ya kwanza ambayo nimemalizana nayo, wanabuni njia mpya, wanazalisha matokeo. Kwa hiyo kauli za hao watu tunaweza kufanya, tutafanikiwa, Solution lipi? So mabadiliko ya kweli kama nilivyosema, samahani naenda tunamalizia. Mabadiliko ya kweli huanza kwenye fikra, na nimeshasema kabla ya matokeo. Ukibadilisha fikra za watu umebadilisha taasisi. Na transformation yenyewe inaanzia hapa. Awareness, nimejijua. Ownership, alignment. Alignment, nibadilishe kitu gani? Alafu innovation. Hii ndio transformation gani? Sasa ukiwa unaandika paper lazima unaenda kwenye conclusion. Ningesema tu mindset transformation, sijawafikisha hapo ingekuwa sija. Hii ndio model ya transformation. Awareness, nimetambua mindset gani nahitajika. Nina own tatizo. Of course alignment, alafu innovation. Alignment, innovation, ubunifu. Hii ni mindset model. Kwa hiyo nime own na transform vipi? Lazima nijue tatizo. Huwezi fanya transformation kitu ukijui. Yaani kama unajua uko vizuri, unahitaji transformation. Lazima nijue tatizo liko wapi, awareness and then ownership and then alignment. Alignment, kuna vitu inabidi nibadilike. Style yangu ya maisha inabidi ibadilike. Hali yangu ya kufanya kazi inabidi nibadilike. Ngoja nijialign hata kama mazingira, and then unakuwa innovation. So wanasema awareness ina change thinking, kwa sababu najua hili tatizo. And then ownership ina change attitude. Nime own, acha nibadilishe mtazamo. Mimi sijasoma. Ni kweli sijasoma, lakini ninaweza kufanikiwa. Unabadilisha attitude. And then alignment na change direction. Nabadilisha namna yangu ya kufanya mambo. And then innovation ina change results. So mwisho kabisa ndugu zangu, ningewapa karatasi mkate hicho kitu. Umeona? Kama una mkasi leo, ile neno I can't do it, ukate ile T tu. Sawa? Ikate ile pap, itabaki ni I can do it. Emsema I can do it. Fanya hivyo. Huwezi ukasema, yani hata mindset inaonekana. Anayesema I can do kwa positive mindset na negative wanafanana. Emsema I can do it. Hata sura inaonekana, eh? I can do it. Unaona? Kwa hiyo kata hiyo T. Alafu hapa ningewapa karatasi uandike, alafu unakata hapa katikati. Impossible. Unaitoa, inabaki possible. Alafu mwisho kabisa, mindset is everything. Mindset is everything. New mindset, new results. Kuna mtu alikuwa anataka kupiga. Mindset is everything. Itakupeleka mbali sana. Familia, ofisi, kazi, itakupeleka mbali. And then new mindset, new results. New mindset, new results. Kwa hiyo tunataka hii balbu iwamulukie wote hapo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.